Watu wa Olosoito kwa kweli wana upendo mkubwa na mnajitokeza kwa wingi viongozi wanapokuja. Naomba mjipigie makofi. Sasa kwa sababu kuna kero mbalimbali hapo zimetajwa, naomba tupite kwa haraka haraka zile nyingine ambazo hatutaweza kuzitolea majibu, ina maana tunazichukua tunaenda kuzifanyia kazi. Swala la upimaji ardhi nafikiri iendelee, afisa ardhi wameomba, lakini vyeti vya upimaji wa vijiji nafahamu vyeti vipo halmashauri. Vijiji vyote vilivyopimwa katika wilaya Ngorongoro vipo, ila tunachokisubiri tupate kiongozi mmoja kutoka ngazi ya taifa ili aje kuvigawa, lakini vyeti vipo. Nimezungumzia swala la umeme kwenye kisima, mtu wa TANESCO mlichukue, mhakikishe iko kisima kinakuwa na umeme ili kiwe endelevu. Mzee wangu Noah amesema maji ya ndani ya mji hakuna. Mtu wa nani? Nafikiri umelisikia vizuri. Maji hapa hamna. Kwa hiyo mjitahidi maji yawepo. Na sitaki majibu ya kisiasa, yani mfanyie kazi kweli. Balozi wa Olosoito amesema wanahitaji wana timu lakini wanahitaji mipira miwili na jezi. Mimi nitajitolea kuleta hiyo mipira miwili. Sasa mimi nitaleta hiyo mipira miwili lakini jezi tutatafuta wadau, si ndio Danilas? Mheshimiwa mbunge atatoa. Basi mimi nitatoa mipira, mheshimiwa mbunge nitampigia pia ili alete jezi. Haya. Tunapenda watu wafanye michezo.